Ikumbukwe kwamba ilikuwa tarehe 2 mwezi huu wa 8 tulifanya baraza pale Mbogwe makao makuu, na wengine mnajihusisha na mambo ya kimitandao, wengine mnaangalia taarifa za habari, mliona kilichotokea. Mimi nilisimama na ninyi kwa sababu ninyi ndo mabosi wangu, lakini kura zilipigwa zikapatikana kura 19 za kusema tuweke mageti kila kwenye njia kuu inayotoa mazao. Kura 3 tukasema mageti yasiwekwe, tufanye utafiti kwanza tuone mapato yetu yanapotelea wapi. Nimeona message zimekuwa nyingi kwenye simu yangu na vyombo vya habari vimenitaka nizungumze, sikutaka sana kuzungumza, na sasa hivi nyie nawamegea tu kidogo kwa vile ni mabosi wangu, ili mjue nini kinachoendelea kwenye halmashauri yenu. Ndugu zanguni watu wa Nyakafulu, huu mgodi wetu ni mgodi mkubwa, unafahamika Tanzania nzima. Ukisema migodi ya Tanzania na Nyakafulu huwezi kuiacha. Lakini mimi mwakilishi wenu, mbunge wenu, na lazima nyie niwaeleze ukweli. Wangapi mnasema nizungumze ukweli ili kusudi kila mmoja ajue? Kwenye mgodi wetu huu, na uzuri kabisa mkutano huu umeanza kimaombi na mimi ni mtumishi wa Mungu. Hali sio nzuri. Tunao watumishi wetu ambao huwa wanakuja kuchukua mapato hapa, lakini vile vile tunao watu walio na leseni Sanja Badugu hapa ambao wanasimamia huu mgodi. Hesabu zetu haziko sawa. Tukazungumza baraza la madiwani, tukaelewana kwamba ni vyema sasa tupite kwenye vyanzo vyetu vya mapato kila mahala, tuone, tujue mchawi wetu ni nani. Kwa hiyo tumeanza na Kanegere, tumeenda Mwagimagi, tumekuja hapa, wenzangu wameenda Nyambogo. Lakini mimi mtoto wenu mbunge, kwa kuwa namshukuru Mungu amenipa ufahamu na uelewa wa haraka sana, nimegundua shida ipo, lakini nisitoe majibu moja kwa moja kwa vile bado tuko kwenye mchakato. Mwishoni nitasema. Kwa hiyo niwaombe watu wa Nyakafulu wa mgodi huu, mkae mkijua kwamba kwenye wilaya yenu sasa hivi kuna shida, hesabu haziko sawa. Kwa hiyo tunatafuta mchawi ni nani ili tumshikishe adabu, kwa sababu sheria tunazo. Tukiona nani anatuhujumu lazima aajibike kwa vifungu vya sheria vya uhujumu uchumi, kwa sababu hatuwezi tukabembelezana. Mtu anaiba leo, anaiba kesho, anasamehewa na bado anaendelea na kazi. Nimeona niwape picha hiyo ili mjue kwamba nini ambacho Mheshimiwa Maganga leo kimemleta hapa Nyakafulu. Lakini jambo la pili, niwaombe watu wangu wa Nyakafulu, tuko kwenye wakati wa uandikishwaji wa daftari la kudumu la mpiga kura. Nashukuru nimekuta pale foreni watu wanaandikisha, na niwaombe ambao bado hamjajiandikisha, hamjahakiki taarifa zenu kwenye daftari, nendeni mkafanye hivyo ili tuwe na uhalali wa kuchagua viongozi tunaowataka. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaenda kumchagua mwenyekiti pamoja na kitongoji wa kijiji. Mwaka kesho ni uchaguzi mkuu. Tunaenda kumtafuta diwani pamoja na mbunge pamoja na mheshimiwa rais. Ili uweze kupata haki ya kuchagua, lazima ukaandikishe, ukatoe taarifa zako, upate uhalali wa kumchagua kiongozi unayemtaka. Kwa kufanya hivyo, nitawashukuruni sana. Mtakuwa Watanzania wema, mnaofahamu majukumu yenu, mnaoipenda Tanzania, ili siku ya mwisho twende tukafanye maamuzi. Na ombi langu lingine, watu wa Nyakafulu, ninyi kwa kuwa mmekuwa watu wazuri sana kwenye hii wilaya, na kila wakati huwa nakuja mnanipokea hapa, niwaombe jambo moja ndugu zanguni, wakati wa uchaguzi unapofika, hebu acheni kutanguliza masiara.
Leo nimo miaka 4 humu serikalini, ninavijua kona zote na uchafu wote na ujua. Natamani mchague viongozi wazuri ambao watakuwa msaada kwenu. Tumechoka kufanya kazi na viongozi majambazi ambao wanatanguliza maslahi yao binafsi. Kuna faida kubwa kuwa na kiongozi mwaminifu anayewapenda watu. Ukiwa na mwenyekiti mzuri kwenye kijiji, chochote kikitokea ndani ya serikali atawafahamisheni kwamba kuna 1 2 3. Ukiwa na kiongozi mwizi, kazi yake ni kuchongea watu, kazi yake ni kuiba pesa za michango, kazi yake kutoa taarifa kwenu wakati nyinyi ndio mlihangaika kumpigia kura. Kwa hiyo nawaomba sana, nendeni mkajiandikishe ili unapofika wakati wa kuchagua twende tukachaguane kwa kufahamiana. Mwene yumwa nampati tukigeshaga nangwe hamisiba atakijaga mwaminifu mbehi atena shida ate nsambo atena matatizo ubaba mwana yoyo huyo kanchagulagi. Lingine kwa wana CCM wenzangu, mama ameruhusu ushindani wa vyama, tusifanye makosa katika kuchagua. Tutizoro la geki lene lileti na hela nyingino amatokeo gaho miaka 5 edingwano lulio italio kuinhano lulaki nolo milioni managole ruha miaka 5 kuli na bangi bako isairwa nolo jambazi. Kwa sababu nimeona wapo viongozi wengine wanakaa hata na jeshi la polisi, wanapanga njama, wanakupa kesi, wanakubambikizia kesi, baadaye utauza ng'ombe, baadaye utauza kiwanja. Kwa hiyo utafidia kile ambacho ulikula wakati wa uchaguzi. Nawaomba sana mama zangu pamoja na baba zangu, mwaka huu tusifanye masiala, twende tukachaguane kwa kufahamiana. Mwenu tuntebile atiwa kuturulejiwa amanyekile nulumka mwina zamana akungongoza siza. Swala jingine ambalo limenileta hapa, bunge tutaanza tarehe 15 mwezi huu. Huwa tunaanza bunge kwenye vikao vya ndani, na mimi niko kwenye maandalizi kwa ajili ya kwenda bunge, lakini kabla sijarudi bunge natamani nipate mawazo yenu. Kama kuna changamoto zenu lazima nizichukue changamoto zenu, ili ninaposimama bungeni nisizungumze mawazo ya nyumbani kwangu. Lazima nizungumze shida zenu, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuwasikiliza watu wanaowaongoza na kupeleka shida zao ili ziweze kufanyiwa kazi na kutatuliwa, ili watu waweze kuishi vizuri. Kwa maana hiyo sasa niwape nafasi hii ninyi watu wa Nyakafulu, mnipe ya kwenu yale yaliyopo niweze kuyasikiliza, na nimeongozana na watu hapa wataalamu. Halafu niombe kama kuna mtendaji wa hapa. Mtendaji wa hapa yupo? Kuna mtendaji wa hapa? Hakuna. Wa kijiji hiki? Hayupo. Wewe si ni kitongoji? Hamna. Winga hapo uongozi. Wewe mama? Hamna. Na kumala nene.